Jina langu ni Bishop Ikongo, askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Acts of God Church, kwa Kiswahili yanaitwa Kanisa la Matendo Makuu ya Mungu Tanzania. Mimi ni askofu kwa ngazi ya kitaifa, lakini pia ni muasisi wa kanisa hili. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa ufafanuzi juu ya picha mjongeo au kwa kifupi klipu za video zangu zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya kutekwa kwangu au utekaji wangu. Napenda kusema kwamba ni kweli mimi nilitekwa na niliumizwa sana, lakini sio mimi ninayesambaza picha hizo za mjongeo kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo ningeiomba tu serikali na vyombo vyote vinavyohusika kufuatilia hao wanaosambaza picha hizo na kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu wanasambaza bila idhini yangu na mimi sina idhini yote ya kusambaza. Kwenye swala hili la kutekwa kwangu, ni swala ambalo lilitokea miaka 5 iliyopita na sio swala la hivi sasa, na wala halikutokea ndani ya awamu hii ya serikali ya awamu ya sita, kama wanavyosambaza kwenye mitandao na kutaka kuaminisha watu kwamba nimetekwa kipindi hiki cha awamu ya sita. Hapana, ni jambo ambalo lilitokea miaka 5 iliyopita na sio wakati wa serikali hii ya awamu ya sita ndio tukio hilo lilitokea. Na miaka 5 hiyo iliyopita, chombo cha habari Global TV walinitafuta na kunipata hotelini Dodoma, mkoani Dodoma pale mjini, nikiwa kwenye hoteli, wakanifuata pale na tulifanya mahojiano mimi na waandishi wa habari wa Global TV. Na kutoka hapo miaka 5 iliyopita sijawahi kufanya mahojiano na Global TV kwa swala la utekaji wala chombo chochote. Kwa miaka yote hiyo 5 sijafanya mahojiano na chombo chochote cha habari juu ya utekwaji wangu. Kwenye swala hili la utekwaji wangu mimi Pius Erasto Ikongo, mara ya mwisho nilifanya mahojiano na jeshi la polisi na walinihoji, lakini sio kunihoji mimi tu, lakini pia walihoji watuhumiwa, kwa sababu niliwataja na wakawahoji na mimi nilihojiwa, na makubaliano yangu kati ya mimi na jeshi la polisi, ambaye mimi ndio mwathirika mkubwa, makubaliano yangu mimi na jeshi la polisi nchini pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia waziri wa wakati huo Mheshimiwa Simbachawene. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba swala hili la kutekwa kwangu tuliachie jeshi la polisi na vyombo vyote vya upelelezi waendelee, na mimi niendelee na kupambania afya yangu. Kwa hiyo mimi nilisimama kwenye eneo la kupambania afya yangu, masuala ya kisheria na masuala ya kufuatilia swala hilo nililiacha kwenye vyombo vya upelelezi, na wao ndio wenye taaluma, na ndio nilikubaliana na vyombo vya na jeshi la polisi pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani kwamba swala la upelelezi tuliachie vyombo vya upelelezi viendelee na upelelezi, na mimi nibaki kwenye swala la kupambania afya yangu tu, na ndivyo nilivyofanya hadi leo. Pia ningependa ifahamike kwamba kwa jamii ya Watanzania wenzangu na kwa watu wote kwamba katika kupambania afya yangu Serikali imehusika kwa sehemu kubwa katika kupambania afya yangu na hadi leo. Kwa hiyo napenda ifahamike hivyo kwamba serikali imehusika katika kupambania afya yangu hadi leo. Mnavyoniona hivi naendelea, serikali imehusika. Hivyo mimi kama Pius Erasto Ikongo sina lawama yoyote kwa serikali wala sina lawama yoyote kwa jeshi la polisi kama wanavyosambaza picha mjongeo hiyo wakitaka kuaminisha kwamba mimi nina lawama au ninalalamika. Sina malalamiko yoyote, sina lawama yoyote ndani ya serikali wala jeshi la polisi wala vyombo vya serikali. Sina lawama yoyote. Na hii ni kwa sababu mimi sio ninaamini. Hii ni kwa sababu mimi katika utekaji wangu au nilivyotekwa mimi ni tofauti na wengine wote wanaodai walitekwa. Kwa hiyo mimi ni tofauti kabisa, kwa sababu wengi wanaodai walitekwa wao wanadai kwamba walitekwa na watu wasiojulikana. Lakini mimi nilitekwa na watu ambao nawajua na niliwataja na kikundi hicho nilikieleza na vyombo vya jeshi la polisi wanafahamu, na kwenye jalada langu waliandika na niliandika maelezo na niliwataja na walihojiwa. Kwa hiyo mimi ni tofauti kabisa na wengine waliotekwa, kwa sababu wengine waliotekwa wametekwa na watu wasiojulikana na wengine wamepotea, lakini na watu wasiojulikana. Mimi nilifanyiwa hayo yote, niliteswa, niliumizwa na watu ambao niliwafahamu na niliwataja, na vikundi hivyo nilivieleza na viliandikwa na jeshi la polisi wanatoa taarifa zote. Hivyo sina lawama yoyote kwa serikali, kwa sababu ninajua kwenye swala langu la kutekwa kwangu serikali haihusiki wala jeshi la polisi halihusiki. Yaani ninasema hivyo kwa sababu mimi ni tofauti na hawa wengine wanaodai wametekwa na watu wasiojulikana. Mimi nawafahamu walionifanyia hivi. Kwa hiyo sina sababu yoyote ya kuwa na wasiwasi na jambo hili halikufanyika, halikufanyika au utekaji wangu na kuumizwa kwangu na kuteswa kwangu hakukufanyika wakati wa awamu ya hii ya sita. Ni miaka 5 iliyopita, ni jambo la siku nyingi. Kwa hiyo sina lawama yoyote wala sina malalamiko yoyote kama wanaosambaza hizo kwenye mitandao ya kijamii wakiaminisha watu kwamba mimi nalalamika, na hata napigiwa simu na viongozi wa dini wenzangu ndani na nje ya nchi na hata hapa Tanzania kwamba linaonekana kama ni jambo ambalo nimelipata sasa. Sio kweli. Mimi mpaka sasa naendelea kupambania afya yangu. Na hata juzi tu nimetoka Muhimbili kwa ajili ya kuendelea kupokea dawa ambazo naendelea kuzitumia. Mwisho kabisa ningependa tu kuujulisha umma au kuwaomba umma wa Tanzania, Watanzania wenzangu na wote walioko ndani na nje ya nchi na viongozi, hasa viongozi wa dini wenzangu, ningependa kuwaomba watu wote mnapoziona picha hizi mjongeo ambazo zinasambazwa kwenye YouTube, kwenye sijui mtandao unaitwa X na mitandao mingine mingi, ni kwamba naomba kupuuzia taarifa hizo, mzipuuzie kabisa, kwa sababu sio jambo ambalo ni la hivi karibuni, ni jambo la miaka mingi, na mimi nilishaachia vyombo vya upelelezi viendelee, na mimi kazi yangu moja ni kupambania afya, na naendelea mpaka leo kupambania afya yangu. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania na Ndugu zangu, hebu tupuuzie hizi picha mjongeo au klipu za video zinazosambazwa, tuzipuuzie. Kwangu mimi wanaosambaza wanasambaza bila idhini yangu. Wakati vyombo vya usalama vikiendelea kufuatilia hao wanaosambaza, basi ni waombe na Watanzania wenzangu na viongozi wenzangu wa dini tupuuzie kabisa swala hilo. Mwisho kabisa ningependa kusema kwamba bado naendelea kutumia dawa za kurudisha rangi yangu ya ngozi, lakini pia kwa ajili ya kuondoa nina hali ya fulani za uvimbe na mambo fulani ambayo yananitokea, ngozi inavimba, kuna wakati inaumuka yenyewe ngozi. Sasa unakuta kwamba ninapata shida sana, wakati mwingine hata nguo sivai, nakaa nikiendelea kutumia dawa. Kwa hiyo ningesema tu kwamba bado naendelea kupambania afya yangu. Kwa wale ambao ni watumishi wa Mungu na Watanzania wenzangu, wale ambao wangependa kunisaidia kuendelea kupata madawa haya, unaweza kunitumia chochote kile unachojisikia ndani ya moyo wako kwa njia ya M-Pesa 0752 5580 69. Jina litatoka Pius Erasto Ikongo. Tuma chochote na Mungu atakubariki. Kitanisaidia hata kununua mafuta yale yanayojipaka kwenye ngozi kwa ajili ya kuzuia miale ya jua. Narudia kusema kwamba namba yangu ya M-Pesa ni 0752 5580 69. Jina ni Pius Erasto Ikongo. Tuma chochote kitanisaidia kwenye dawa, kiwango chochote, maana kutoa ni moyo, wala sio lazima kiwango kikubwa. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.